Wengi wakisubiri taifa kubwa kama Marekani wakisikilizia kwamba linatoa tamko gani kuhusiana na vita vinavyoendelea Ukraine. Rais Biden alianza hotuba yake kwa taifa kwa sera nzito ya kigeni, ikipongeza hatua zake na mataifa mengine kuunga mkono Ukraine katika siku 7 zilizopita. Hiki ndicho Marekani ilikifanya hadi sasa: kutoa silaha za thamani ya dola milioni 350 sawa na euro 263 kwa Ukraine, kusambaza misaada ya kibinadamu yenye thamani ya dola milioni 54 sawa na euro milioni 41, kuondoa benki kadhaa za Urusi kutoka kwenye mfumo wa dunia wa SWIFT, kuzuia benki kuu ya Urusi kuilinda sarafu ya taifa hilo ruble, kujiunga na kikosi kazi cha eneo la Atlantic kufuja na kuchukua mali za oligarchs, kufunga anga ya safari za ndege zinazomilikiwa na Urusi na ndege za Urusi. Ikulu ya White House pia imeliomba baraza la Congress liongeze usaidizi wa ziada wa dola bilioni 6.6 sasa euro milioni 4.8 za msaada wa dharura kwa kipindi cha miezi michache ijayo. Hata hivyo, Biden amesisitiza tena kwamba haitatumia vikosi kukabiliana na Urusi ndani ya Ukraine. Mbali na misaada hiyo ambayo taifa la Marekani limeitoa dhidi ya Ukraine, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba Marekani na NATO zinaonyesha kwamba mataifa ya Magharibi yanaunga mkono Ukraine. Amesema kwamba historia inaonyesha kwamba madikteta wasipogharamikia uchokozi wao husababisha ghasia zaidi. Akiushtumu uvamizi wa Urusi, Biden amepongeza mataifa yanayopenda uhuru wao kuwa kusimama na Marekani. Putin alifanya makosa, tulikuwa tunajiandaa, alisema Rais Biden.